Waebrania 13. Ama ya tufanye hivi. Twende Wakolosai kwanza, tutarudi huko. Twende Wakolosai mlango wa kwanza. No, mlango wa pili. Tuanze mstari wa 6. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema hivi, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye nini? Wenye shina na wenye nini? Wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa nini? Imara kwa nini? Kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Sasa hilo neno imara kwa Kiingereza anasema tofauti. Anasemaje? Established, si ndio? Huh? Kwa Kiingereza anasema hivi, rooted and built up in him and established in faith, in the faith, established. Kwa hiyo neno imara ni kuthibitishwa. Sawa? Mfano napenda kutoa ni huu. Daftari la mpiga kura. Si ndio? Mkikaribia kupiga kura, wanasema watu waenda wakahakike majina yao kwenye kituo ambacho ulijiandikishia. Kwa hiyo unaenda unaangalia kama jina lako. Kwa hiyo na hapa anasema kwamba kuthibitishwa ama kuwa established maana yake ni kwamba unakwenda sasa alafu unaangalia. Kwa hiyo anasema imani ndio itakayokufanya wewe uthibitike. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu, mlimpokeaje?
Kwa imani.
Waefeso 2:8, si ndio? Mmeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya nini? Tumempokea Yesu Kristo na kwa maneno na wokovu wake. Kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. Tuko sawa? Okay. Kumbuka neema nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kupitia msalaba wa nani? Wa Kristo, pasipo nini? Kunishirikisha mimi. Sawa jamani? Ama si sawa? Okay. Kwa hiyo hii imani, ukisoma Warumi mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, anasema imani ndio inayonipa access, imani ndio inaniruhusu niingie kwenye neema na kuchukua wokovu. Si ndio? Neema imenipa urithi. Imani ndio inanifanya nimiliki nini? Urithi. Imani inafanyaje kazi? Imani inafanyaje kazi? Imani inaamini, alafu kisha inafanya nini? Wakorinto wa pili 4:13. Imani inaamini kisha inafanya nini? Inasema.
Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Anasema naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tufanya nini? Tuamini na kwa sababu tunafanya nini? Tunasema. Tunasema nini? Kweli, si ndio? Wakorinto wa pili 13 mstari wa 8 anasema hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa hiyo kweli. Kwa hiyo siwezi kusema kitu chochote kinyume cha nini? Cha kweli. Sote nitazungumza nini? Kweli. Si ndio? Kwa hiyo nikiwekea mkono mgonjwa, wapendwa, nimeenda hospitali kwa ndugu nyumbani, kakuta kuna mgonjwa, wameniita mtumishi wa Bwana, mpaka mafuta wa Bwana, nikaweka mkono. Bwana sasa ukiweka mkono atapata nini? Nimeweka mkono sasa. Baada ya kuweka mkono jamaa ameanza kupiga kwikwi za kufa. Hey, hey, hey. Alafu ndugu ananiuliza vipi ataishi, unamjibuje? Tusiende haraka sana, nataka tutafakari kwanza. Unamjibuje? Yaani umeweka mkono jamaa ameanza hey, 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 hey. Wala kuza vipi ataishi? Kama nawaona vile yani. Tuendelee kumtumainia Mungu. Haleluya. Si? Lakini Biblia inasema hatuwezi kutenda, hatuwezi kusema neno lolote kinyume cha nini? Cha kweli, bali kwa hiyo kweli. Kwa hiyo utakao useme nini? Ataishi. Ngoja nikusaidie lugha nzuri ya kisiasa ambayo kutoka kwenye imani. Unaambia ndugu, Bwana Yesu alisema tutaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo sasa neno la Yesu naamini ataishi. Mbona kama hamtaki tena? Si, maana anasema imani inaamini alafu inafanya nini? Inasema. Inasema sawa sawa na nini? Na kweli. Kwa sababu Yesu alikuja kushuhudia nini? Kweli. Na wewe unatakiwa ushuhudie nini? Kweli. Actually nilikuwa nasoma kitu leo very interesting, sasa sije nikapotea kwenye somo yani. Nilikuwa nasoma kitabu cha nani? Cha Solomoni, Hekima ya Solomoni. Nimesoma kitu kimenishock kabisa. Yaani mimi ile Biblia Katoliki sijui kwa nini hata sikuwaga Mkatoliki. Okay, tuendelee. Tumempokea Yesu Kristo kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani, si ndio? Kwa hiyo imani inafanya nini? Inaamini, alafu inafanya nini? Inasema. Inaamini nini? Inaamini kile kilichosemwa kutoka kwenye neema nini? Kipo, kinapatikana. Kwa hiyo kama anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, si ndio? Imani itasema nini? Itaamini kwanza kwamba mimi nini? Nimepona, na kwa sababu hiyo inafanya nini? Ukisema hivi inafanya nini? Inasababisha uponyaji ulioko ndani ya neema uje wapi? Kwenye akaunti yako katika damu na nyama.